Elfu ya vijana wakazi wa Ramba katika eneo bunge la Rarieda, kaunti ya Siaya, wamefanya maandamano ya amani kulalamikia hatua ya Wizara ya Madini kutaka kusitisha shughuli za uchimbaji madini. Wakazi hao wanalalama kwamba hatua hiyo itaathiri kitega uchumi chao, kwani familia nyingi zinategemea shughuli za uchimbaji wa madini haswa dhahabu kujikimu. Chama cha ushirika cha uchimbaji madini cha Rarieda kimemlaumu katibu katika Wizara ya Madini Elijah Mwangi kwa madai kwamba anawaacha wenyeji wajishughulikie na wahangaishwe na wageni. Katika barua ambayo ilitiwa saini na afisa wa kusimamia uchimbaji madini katika mkoa Ben Bera, kampuni ya San Martin Gold Mine ilitakiwa kufunga shughuli zake mara moja kwa madai kwamba inafanya kazi kinyume cha sheria kulingana na sehemu ya 205 ibara ya kwanza ba ya sheria za uchimbaji madini 306. Barua ikimlenga mwekezaji Isaac Owang ambaye anasemekana kumiliki kampuni hiyo tajwa.
Tangu watu wa China wakuje kuvamia hili shamba letu, hatujakuwa na amani. Watu wetu wameshikwa, soja wetu wamekatwa na panga, kama huyu hapa anaitwa Viki. Hatuna amani, tulikuwa tumechukua mkopo, hatuna amani. Tunasemaje? Wachina lazima wafanye nini? Waende.
Watoto hata vile tunaweza osha manguo za watoto wakitoka shule ni shida. Wamama hata wakitoka mining kwa hii lumba penye tunafanya hapa mining, unatoka kwa kazi kama umechoka, huwezi hata enda mtoni. Mtoni ni mbali. Saa zingine ukitoka ukienda mtoni unapata kama maji imechafuka, ng'ombe imekunia, imekojolea. Sasa tunaomba serikali tafadhali saidia wamama ili wapate maji safi.
Hii kazi haitasimama. Kama anataka kutuua, tuko na mchanga hapa, tuko na land, aje tuzike. Hivi sasa anasema San Martin isimame. San Martin haitasimama. Mimi niko na shimo yangu, pale pa kuingia ni pale pamoja. Kama anafuatana na Isaac, asimamishe shimo ya Isaac.